Yes, hello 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 everybody. Hii ni Alobo Vibe, mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG nikiwa na Big Family, okay, ambaye ni brother from another mother anayejulikana kwa majina ya Joshua Promise. Yo bro, kama mishe vipi?
Ndiyo, mpo mzima. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Wa Kristo nyinyi.
Mungu ni mwema kwa kila asiyekuwa hata Mkristo. Wote watu ni wa Mungu.
Dini gani na swali?
Dini? Mimi ni Methodist.
Methodist.
Yeah.
Da, ilikuwaje ukajitambua kuwa mimi kama Joshua, okay, nina uwezo wa kuimba au kuconvince watu wakapenda kile ninachokifanya?
Oh. Kipaji kilionekana machoni pa watu na ikathibitishwa kwa kile nilichokifanya, basi kikatikiwa ni mwimbaji.
Yeah. Wapo wasanii wengi ambao wanafanya gospel mahomu hapa, okay? Yupi ambaye ukifanya naye kazi unahisi hapa imemaliza?
Wapi hapa kambini?
Hapa mahomu kambi.
Hapa kambini sijafuatilizia wengi, lakini wengi wanafanya vizuri ninavyoamini. Yeah. Labda ikitokea tunaweza kufanya.
Kwa Tanzania, kwa Tanzania.
Tanzania wapo wengi, Shushu anafanya vizuri, Gospel anafanya vizuri. Yeah, wapo wengi.
Ye, tunaelewa kuwa masuala ya gospel, okay? Kuna mavazi fulani ambayo mfanya gospel atakiwa avae. Zaidi sana tukija kuangalia sasa hivi sanaa, yani wafanya gospel wengi ni kama wafanya biashara hivi. Hawapo kiinjili zaidi, labda kuhubiri kupitia wimbo, naona hawapo hiyo.
Kwenye njia ya mavazi yao.
Kwa njia ya mavazi sasa hivi anatupia tu ili mradi aonekane au awake sana mbele ya kamera, ametishia watu wengi. Ye, jambo kama hilo unalichukuliaje au kipi cha kuwashauri watu aina hiyo?
Kwanza hakuna kiwanda cha Wakristo. Mimi sijakiona, labda kizinduliwe nikitoweka duniani hiki sijakiona. Alafu pili, Mungu aliyeumba dunia alihitaji ubunifu ili kila kionekane kizuri. Kwa hiyo kuumba hiki tu ndo milele hapana. Kwa hiyo hata muonekano wa huduma lazima uwe tofauti. Siamini sana mavazi yanaweza kujajiwa kuzidi huduma. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Ye, ndio vile imetokea sawa. Ye, tuseme mwimba gospel au mtu anayetoa injili kwa njia ya nyimbo, imetokea kwa upande wa wanaume anamiliki wake wawili, inakuwaje? Ni halali au vipi?
Nani?
Mfanya gospel au mtu yeyote yule ambaye anafanya masuala ya injili ya kuhudumia kanisa nini, inaruhusiwa kumiliki wake wawili au vipi?
Biblia inasema hapana.
Nasema hapana. Kwa vile imetokea yupo mfanya gospel fulani anayejulikana kwa majina ya Etienne Fwanga, okay? Anamiliki wake wawili.
Ndio.
Unamjua vipi?
Eti kwanza.
Etienne Fwanga
Hilo jina kama nalikumbuka ni siku, miaka, si siku hata miaka. Sijui. Anawake wawili?
ana wake wawili kwenye huduma yake, okay? Akadai kuwa kawaida ya Methodist ukimiliki wake wawili lazima utimuliwe. Lina ukweli ndani yake au ndivyo?
Hiyo sasa ni dini. Ni dini, yawezekana imani lake limemruhusu kufanya hivyo, lakini kama dini haimruhusu ni adhabu ama ni niseme ni lawama yeye na Mungu wake, lakini kama ndiko amesema hapana na yeye amejiongeza, basi anajua namna ya kujitetea kwenye hilo kosa.
Je, sijawahi kukuona maomo hapa kama sikosei.
Hujawahi kuniona hapa, ndo nimetokea hapa.
Hapa Umetokea. Ila kuanzia mwanzo wa uimbaji wako nini haujaanzia hapa?
Hapa ndo ambako misingi yangu imetengenezwa.
Umeanzia hapa. Kazi yako ya kwanza inaitwaje?
Wakristo Divine Silaha.
Ndio kazi yako ya kwanza?
Yeah, ila sikushuti hapa Marekani.
Shutia Marekani. Ila ulitoka hapa hujatoa kazi yoyote.
Kanisa langu lipo juu hapo, hapana, uwezo na mazingira ilikuwa hajaruhusu, lakini Lawrence, yeah.
Ndili kibwana. Ila hii hapa ndo first kazi kabisa ambayo umeifanya maomo.
Yeah, hii ndo ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni zawadi na we was promised like tutaifanya hapa long time, was a gift na tume made success, iko vizuri.
Je, labda ni kipi kilichokuleta sana kutoka Marekani kuja huku ambapo ni mahomo hapa kambi Nyarugusu? Ni kuja kufanya kazi au
Nadhiri ya huduma kuja kuhudumu.
huduma ndio imekuleta?
Yeah.
Una uhakika?
Hapa kambini ilikuwa ni nadhiri nitafanya kazi. That's why unatuona tunazunguka na makamera.
Changamoto gani labda ambayo umekumbana nayo? Maana tunaelewa masuala ya safari nini ni jambo la kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Naona kuna changamoto fulani lazima mtu upate ukiwa njiani.
Usafiri na njia tuseme barabara pamoja na hali za huku zipo tofauti na huko Marekani.
Usafiri,
Sema hapa kuna jua nyingi.
jua nyingi.
Jua ni kali tena tope. Kwa hiyo changamoto zipo hivyo, unajikuta mnaenda taratibu na mlitakiwa kuwa haraka kwa wakati.
Ulikuwepo hapa kitambo ila umerudi sasa.
Nilikuwepo lakini yeah, long time.
Ni tofauti gani ambao umeukuta?
Mabadiliko ni mengi, majumba, watu, miji imeongezeka na ubunifu katika mitaa nimeona.
Kuna bimdada namuona amekuhudumia sana kwenye kazi yako hii mwanzo mpaka mwisho wa location, nilikuwa nakuangalia nashindwa kuelewa nani yako yule.
Ashura ni designer.
Ni designer wako.
Designer ndo kama umeona mavazi yawe na damshi kwenye mwili, which mean ali deal na hizo.
Kazi yake.
Yeah.
Umetoka naye wapi? Marekani au vipi?
Kea Kigoma.
Anatoka Kigoma. Labda malipo nini, amekula 20,000 au vipi?
Malipo?
Yeah.
Nafikiri ni password hajaniambia sasa.
Ni password au sio?
Hajaniambia.
Yeah, naomba unisaidie jambo fulani ambalo silielewi, sawa? Wasanii wa mahomu akitoka hapa kwenda Kigoma video vixen moja namlipa laki, alafu akirudi hapa wanawapa 25,000 mpaka 20,000. Jambo kama hilo naomba utoe ushauri fulani
Wasanii wa aina gani?
wa Bongo Flava
Ni sasa hiyo si ni sekta nyingine, mimi nipo kwenye gospel. Siamini.
kwenye gospel, wasaidie, ni vijana pia, hata kama hawajajiunga kwenye mambo ya injili, sawa, ni vijana wasaidie kama ushauri fulani.
Yeah, huo ni vigumu kwa nitawasaidia nini? Yaani kama vile dereva unavyosema hapo, ni kama vile dereva amsaidie mvivu.
Yeah.
Ama tuseme dereva amsaidie cameraman. Bwana hapa shika hivi. Na huku yeye anazoea kushika steering.
Yeah.
Si huo ushauri utakuwa vipi hapo?
Itakuwa tofauti au sio? Madirekta wengi sana mahomu hapa, imekuwaje umewaacha wengine wakafanya kazi na Spy?
Wote ni wazuri, wanafanya vizuri, lakini ni kuvutiwa na utendaji kazi wa yule ambaye amependa. Spy nimeona kazi yake muda mrefu. Aina ya kukata video na anajua kufocus na mtu. Kwa hiyo nikaona kwenye kitu ninachokitaka anaweza kufanya. Wote wanafanya vizuri kwa sababu kila mmoja ni mbora kwa kile alichokifanya kizuri. Kwa hiyo lakini nilimuona ni mzuri zaidi kwa kile ninachokihitaji.
Yeah.
Na at least tumefikisha hapa mpaka sijasema amefanya kazi nzuri. Spy ni camera nzuri, nimependa.
Yeah.
Yeah.
Okay, yeah, najua kuwa mwanzo mwisho tulikuwa wote, nasikia masaundi tofauti tofauti, lakini sijajua wimbo unaenda kwa jina gani.
The King.
The King.
Yeah.
Why?
Oh, si ni mfalme.
Mfalme, naelewa ni mfalme, kwa nini ukaubatiza wimbo The King?
Ndio jina la wimbo Mwami.
Mwami, yes, naelewa. Sasa labda yani kitu muhimu, okay? Au tuseme jambo lolote lililokusukuma mpaka ulibatize jina nani wimbo huo wimbo ulibatize jina la The King.
Oh, jina linakuja katikati, mwishoni na mwanzo. Sasa unaonekana unaangalia maneno gani yanayozunguka mara nyingi kwenye wimbo, ndo nipe title ya wimbo.
Ndio ulitaka kuaminisha watu kuwa wewe unayeimba ndo mfalme au vipi?
Amna, sio hivyo. Nimesema mfalme wa maisha yangu, Mwami wa Bwana Bolamu. Ndo gisi wimbo unavyoongea. Kwa hiyo ukiona mfalme imechukua sehemu nyingi, ikawa ni Power the King.
Wapo wafanya gospel wengi Marekani kama sikosei. Je, ilikuwaje mpaka ukajipambanua nini ukapiga kazi sana ukaja ukajulikana kuwa Joshua kama Joshua ni mfanya gospel?
Hapa Bongo ama Marekani, kwa sababu ilikuwa ni kusudi ya Mungu.
Amna, kwa upande wa Marekani.
Mungu ametuumba tuna kusudi na kusudi lake linatimilika mahala husika, hapo ndo tutafanya. Kwa hiyo walikuwepo na wapo, lakini wakati huo nimefika mimi walikuwa kama ni mmoja wawili hivi wanasikika sana. Ila kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na huduma zangu, basi akanipa kibali kusikika na mpaka leo hivi. Mpaka pale atakaposema hapa imetosha, imetosha.
Kuna kauli ambayo umeongea kuwa kazi yako ya kwanza ulifanya Marekani, okay? Labda ni utofauti gani ambao unauona kati ya madirector wa Marekani na wa huku kwetu?
Hapa ni wabunifu.
Abuni. Marekani sio abuni.
Sio kivile. Hapa ni wabunifu, wanajua wanachokifanya. Unajua huku wanashika kama ajira. Wengi kule ni kama vile part time. Kwa hiyo wanajikuta ukimpa wimbo, kufikiri kuhusiana wimbo tunahitaji nini, kilete uhalisia, muda unakuwa ni mchache, labda kwenye magorofa, labda hivi. Kwa hiyo unajikuta hatupati uhalisia, na ndio maana tunaumiza vichwa kusafiri kutoka mbali ili tutendee haki wimbo.
Hivi kuna tofauti gani kati ya njia na barabara?
Njia na barabara utofauti gani? Barabara ni kubwa na njia ni ndogo.
Kuna tofauti? Kuna uhakika? Kati ya mwezi Juni na Julai hapo kati kuna miezi mingapi?
Kati ya nini?
Mwezi Juni na Julai hapo kati kuna miezi mingapi?
Nyuma kuna mitano, mbele kuna minne.
Hapo kati ya hiyo miezi miwili.
Hapo katikati hamna mwezi mmoja.
Hamna mwezi wote.
Juni, Julai hamna mwezi hapa katikati.
Mvulana kupata mimba mapema alaumiwe mzazi, alaumiwe mwalimu.
Nani?
Mvulana kupata mimba mapema alaumiwe mzazi, alaumiwe mwalimu.
Anayebeba mimba ni mwalimu au mvulana?
Mvulana.
Huyo huyo ndo atalaumiwa.
Mvulana ndo alaumiwe. Una hakika?
Si ndo mhusika wa jambo.
Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes.
Kwanza nafurahi wana Alobo kunifuata kuweza kuwa na interview hii, inatupa nguvu kuona maendeleo na kazi zetu. Kama Bongo wamejitahidi mpaka sasa hivi kazi za wengi zinaongelea, kwa nini tusitake vyetu? Lakini cha ajabu unajikuta wewe unaumiza kichwa kwa stories mingi za da. Kuna watu wanaofanya vizuri wakisimamisha na wale wadaa, wale wadaa wafui dafu. Kwa hiyo ni kama vile amwatendee haki. Kwa hiyo vyetu tuvisupport. Tukivisupport wataona shauku ya visupporti, watatamani wavione mnavyofanya. Kwa hiyo tunatamani kwanza vyetu, na ndio maana nimefurahi sana kuwepo na nyinyi kwenye interview. Endeleeni, mtafika mbali endapo mkiweka bidii na juhudi.
Yey, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, ni Msakatonge OG, nilikuwa na my brother okay Joshua. Nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa haja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu. Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. Ciao.